Mtazamaji wa Tumaini Media na mfuatiliaji wa ripoti za hapa na pale, kinachoendelea kwa sasa ni kwamba moto umepamba katika eneo lote la soko la Kawe, na hili ni eneo la nyuma kabisa linapopatikana sehemu za mabanda ya wauzaji wa kuku, lakini pia maeneo ya maseremala wanakotengeneza furniture na shughuli mbalimbali. Ni inavyoonekana ni kwamba jeshi la polisi kwa kitengo cha zimamoto limeshindwa kuumudu moto huo kwa kasi inayoendana na moto, yaani kwamba vifaa vilivyoko bado si vitosholevu vya kuhakikisha kwamba moto unaisha kwa wakati. Kumbuka moto huu umeanza kwenye majira ya saa 4 mpaka sasa ni saa 8, masaa 4 ambayo bado jeshi la zimamoto halijaweza kuumudu moto huo. Kama unavyoona vibanda, maduka ya jumla ya vyakula, nafaka pamoja na sehemu mbalimbali zinazosheheni bidhaa mbalimbali za huduma katika soko hili limeteketea kwa asilimia 98, kusema hivyo kwamba eneo la soko kwa asilimia 98 limeteketea na hakuna ambacho kimeweza kuokolewa kwa kiasi kikubwa. Wafanyabiashara wao wamekiri kwamba asilimia kubwa ya bidhaa zao zimeteketea kwa moto. Wafanyabiashara wa nafaka, vyakula, lakini pia wa furniture, yani thamani za ndani zimeteketea, na wengine wakiwa wameokoa kidogo, yani kichele ya kile ambacho kilikuwa ndani ya bidhaa zao. Wale wafanyabiashara wa bidhaa ndogo ndogo kama matunda nao wamekiri kuteketeza kwa vifaa vyao, bidhaa zao na vyote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kiasi kinachoonekana ni kwamba jeshi la zimamoto na kitengo cha uokoaji kimeshindwa kuendana na kasi ya moto unavyowaka, na sasa kiasi kikubwa cha soko hili kimeteketea asilimia 98, kwa mujibu wa wafanyabiashara hao kimeteketea kwa moto, huku wengi wao wakipoteza thamani za ndani za vyombo walivyokuwa wanakiuza, lakini pia mitaji yao kutokana na bidhaa zilizokuwa ndani ya maduka yao.